Amen.
One way or another, the truth always comes out.
I would make sure it doesn't.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaenda kuvunja vunja episode ya 5 season ya 4 ya TV show moja ya kibabe inayoitwa From. Na kiuhalisia episode ya 5 itupa vitu vingi sana kuhusu ulimwengu wa TV show ya From. Na je, ni vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Episode ya 5 ilikuwa na storyline mbalimbali. Ile story kubwa kabisa ambayo tumeiona hapa ilikuwa ni story kati ya Jade pamoja na Boyd. Yani kama tulivyoona katika episode iliyopita, Jade alikuwa na mpango sasa umeona wa kutumia mushroom hizo ili aende mbali kabisa katika mahindi yake kwa ajili ya kujua ukweli, umeona kama vile Miranda alipofanya katika timeline iliyopita. Na tunafahamu kitu kimoja, unavyotumia mushroom hizi umeona ni kama madawa ya kulevya fulani, na vile pia unakuwa hujui upi ni ukweli na upi sio ukweli. Na kutokana na hicho kitu sasa Jade akamwomba Boyd kwamba awe ni mtu mmoja ambaye atamwambia kitu kimoja kwamba okay, kitu ambacho unakiona wewe ni kitu cha asilia kabisa cha ukweli au sio kitu cha ukweli, sababu kuna maono fulani hivi ambayo utakuwa unayaona ila sio ukweli. Mfano mzuri kabisa, baada ya kutumia tu mushroom kwa mara ya kwanza kabisa akaanza kuona buibui fulani hivi ambapo kiuhalisia buibui hawakuwepo, kwa hiyo kitu ilikuwa ni hallucination. Na siku zote katika ulimwengu wa TV show ya From, unapoona buibui ujue kuna connection na Lake of Tears. Na tunafahamu kitu kimoja according to Jimmy, yani umeona mpaka hapo, yani Lake of Tears ndio njia pekee ambayo sasa wakazi wa Gambosh wataweza kuokoka na kurudi katika maisha yao ya kawaida. Na tunamwona Jade hapa taratibu anaanza kuingia ndani ya ndoto, na kwa mbali hapa anaanza kusikia ule mziki wa violin fulani hivi, na baadaye kabisa anakuja kukutana sasa na Young Jade, yani kipindi ambacho Jade alipokuwa mtoto mdogo. Na tunaona hapa mtoto mdogo Jade huyu anaamua kuongea Kifaransa kwa sababu inavyoonekana back in the days, yani umeona Jade alikuwa akitumia Kifaransa na vile pia sasa alikulia nchini Ufaransa kabla ya kuingia pande za Marekani. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa tunaona Jade hapa anaanza kuona watu fulani mbalimbali, na watu ni watu fulani kwanza season ya kwanza, ya pili hadi ya tatu alikuwa akiwaona. Umeona mpaka hapo. Na ghafla tunamwona mchizi mmoja ambaye jicho lake lilikuwa limetobolewa, na huyu mchizi ni mchizi ambaye pia Jade alimuona back in the days. Umeona mpaka hapo. Na huyu mchizi sasa alikuwa na fuvu fulani, na ile fuvu ndani yake kulikuwa kuna damu. Umeona mpaka hapo. Na vile vile akaanza kumwambia Jade kama vipi kunywa hii damu, umeona, ili ukumbuke, yani anguki. Na nafahamu kitu kimoja, anguki maana yake nini? Maana yake kurimember. Umeona mpaka hapo. Ila udogo Jade huyu ambaye alikuwa ni mtoto mdogo akaanza kumwambia Jade, bwana kama vipi hii damu usinywe kabisa, kwa sababu kama ni kitu kimoja kwamba huyu mkubwa Jade akinywa hii damu basi bila shaka vitu ambavyo atavikumbuka vitakuwa ni vitu vibaya na vitu vigumu. Na kweli kabisa baada ya kunywa ile damu taratibu ndo akaanza kukumbuka. Na alikumbuka kitu kimoja kwamba wale watu wote ambao alikuwa akiwaona walikuwa ni reincarnation ya maisha ya Jade, yani kuanzia Christopher, kuanzia huyu jamaa mwenye jicho bovu, kuna mchizi mwingine pia hapa alikuwa amevaa suti, na vile vile pia yule jamaa yule ambaye alikuwa ni kama mwanajeshi fulani mtu mweusi, naye pia kumbe alikuwa ni reincarnation ya Jade. Umeona mpaka hapo. Na wote walikuwa wakipenda violin. Ila vile vile pia issue kubwa kabisa ambayo tutambua hapa ni kwamba sasa umeona katika reincarnation ya maisha ya Jade kuanzia Christopher na watu wote, inaonyesha kitu kimoja ni kwamba watu ambao walikuwa wakiishi ndani ya Gambosh ndio ambao walimuua Jade au walioua au reincarnation ya Jade. Kwa inavyoonekana sasa umeona according to udogo Mfaransa huyu ambaye ni Young Jade alimwambia Jade kitu kimoja kwamba historia siku zote huwa haibadiliki yani. Kwa inavyoonekana sasa watu wa kitaani hapa ndani ya Gambosh baada ya kujua kwamba Jade ana connection na watoto, ana connection na mji mzima wa Gambosh, wataanza kumchukia Jade na baada ya hapo sasa watamuua Jade yani. Kwa inavyoonekana maybe umeona katika historia yetu hii Jade anaweza kauawa na watu wa Gambosh, ila hii kitu bado hatuijui yani. Na baada ya hapo Jade akapata maono mengine tena, yani ndani ya Colony House katika nyumba ya Donna ile, umeona ukiingia chini kabisa yani kuna mlango, mlango ukifungua unakupeleka moja kwa moja ndani ya maandaki. Na katika maandaki unatambua kitu kimoja ni maandaki fulani hivi ambayo haya madubwana alikuwa akiishi. Ila vile vile pia sasa ni sehemu ambayo umeona hao watoto hawa ambao wanasema anguki anguki walikuwa wamefanyiwa tambiko, yani wameuawa wakafanyiwa tambiko kwa ajili ya wazazi wao sasa kuishi maisha ya milele. Umeona mpaka hapo. Na ikaonekana kitu kimoja kwamba njia pekee ya kuweza kuokoa watu wa Gambosh ilikuwa lazima waokoe hawa watoto. Na ikaonekana kitu kimoja sasa umeona katika maeneo ya ambao watoto walifanywa tambiko katikati pale, umeona ni eneo ambalo kulikuwepo na mifupa ya watoto.
Na Jade hapa akaamini kitu kimoja kwamba njia pekee ya kuokoka ilikuwa lazima waende chini kule ili wapate hii mifupa. Ila hadi hapa tutambua kitu kimoja kumbe muda wote huo umeona ambao Jade alikuwa amekula hii mushroom alikuwa hajatembea kwenda sehemu yoyote, yani ni vitu fulani ambavyo ameviona ndani ya mahindi yake. Na kiuhalisia Boyd alikuwa hajamwamini kivile, yani umeona ni kuhusu ya maono, kwa sababu muda wote yani umeona Jade alikuwepo kwenye kiti pale. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Christy hapa akimsaidia Sophie baada ya Sophie kuvunjika mkono. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba kuvunjika mkono kwa Sophie ilikuwa ni danganya toto yani. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Marielle umeona akiingia ndani ya gari na ghafla sasa akaanza kupata maono fulani hivi kama kafungwa yani umeona katika minyororo ndani ya mapango. Umeona mpaka hapa tunafahamu kitu kimoja kwamba Marielle, umeona Rando pamoja na udogo anaitwa Julie nao pia wote watatu walifungwa chini kule. Umeona mpaka hapo. Na issue nitaeleza vizuri kabisa tukiingia moja kwa moja katika season ya 3. Na inavyoonekana maybe haya maono yatakuwa yanasababishwa na Sophie, kwa sababu kuna scene hapa tuliona Sophie alimshika mkono Marielle na ghafla Marielle sasa akahisi kama kafungwa na minyororo yani umeona katika kabati ili umeona mpaka hapo. Na Marielle akasema kitu kimoja kwamba da, yani katika ile eneo la Gambo shida hata kama ukifa bado yani kuna roho chafu bado zinakuwa zinakunyanyasa hata ukiwa kuzimu huko yani hata kama umekufa yani umeona mpaka hapo. Na vile vile pia tuliona baadaye kabisa Marielle pamoja na Christy walikuwa wakigombana hapa na pale. Kwa upande mwingine pia tuliona tena Rando pamoja na mtoto mzuri Judy pia walikuwa wakigombana, na ni issue fulani hivi ambayo Sophie alikuwa akiipenda, yani kuna watu wakigombana gombana ni Marielle na Christy na vile vile pia Rando pamoja na Julie. Kwa tunafahamu kitu kimoja sasa, mpango mkubwa kabisa wa Man in Yellow kwa Sophie umeona ilikuwa inasababisha mparakanyo fulani hivi watu kugombana gombana ndani ya Gambo, na anasema sasa hii ndio story ya mwisho ambayo yeye kama yeye alikuwa akienjoy. Kwa inavyoonekana sasa umeona kufariki labda kwa reincarnation ya Jade labda katika generation zilizopita ilisababishwa sasa na ujamaa huyu ambaye ni Man in Yellow aka Sophie, yani kuingiza kirusi fulani hivi kiasi kwamba watu wa Gamboshi wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na hatimaye kuuana yani. Na kwa upande mwingine pia tuendelee kumuona Fatma akiendelea kujenga sasa mdoli wake huu aka Golem. Kumbuka sasa mpango mkubwa kabisa wa Fatma kujenga ile doli la Golem ilikuwa ni kujiprotect yeye yani dhidi ya Smile, kwa sababu yeye kama yeye anaamini kitu kimoja, ana connection umeona kati ya Smile pamoja na yeye, yani vitu ambavyo Smile anaviona na yeye pia alikuwa akiviona, na vitu ambavyo Smile alikuwa akivifeel na yeye pia alikuwa akivifeel. Na storyline nyingine ni storyline ambayo inahusu Lake of Tears, na tunakumbuka kitu kimoja kwamba Jimmy alimwambia mwanaye huyu Ethan kwamba siku zote katika Lake of Tears maji yake yalikuwa na uwezo sasa umeona ya kufufua watu umeona au labda kutibu watu yani, ila kwa bahati mbaya sasa Ethan baada ya kumchukua huyu ndege na kutumia haya maji, kwa bahati mbaya huyu ndege hakuweza kufufuka. Na vile vile pia sign nyingine ya Lake of Tears ni uwepo wa buibui, na kwa bahati mbaya katika haya maji hakuwepo na buibui. Na kwa upande mwingine pia tunamwona Donna, Rogers na wenzake wanaamua sasa kuichukua hii midoli na kuitoa ndani ya maji na kuiweka nchi kavu. Ila kwa bahati mbaya walikuwa hawajui ni issue gani hasa ambayo iliwapata hii midoli au kwa nini sasa wakazi wa zamani wa ile eneo waliamua kuchukua hii midoli na kuitia moja kwa moja ndani ya maji. Na Donna hapa anaamua sasa kuifumua fumua hii midoli just in case yani hii midoli isiwe na nguvu fulani vizagiza. Ila kwa bahati mbaya sasa usiku wakiwa wamelala umeona kwa bahati mbaya hii midoli iliyovamia, na kwa bahati mbaya zaidi huyu Rogers aliuawa. Umeona mpaka hapo. Na tunaona midoli hapa ikaanza kuwasumbua, ila kwa bahati nzuri sasa Tabitha kupitia kumbukumbu fulani hivi kwamba ndani ya kijiji hichi back in the days kuna mtoto alikuwa akiishi, na huyu mtoto alikuwa ni incarnation ya mwendelezo sasa wa maisha ya Tabitha. Na huyu mtoto sasa alikumbuka kitu kimoja kwamba okay, njia ya kuiua midoli ilikuwa lazima tutumie miti fulani special, na hii miti sasa tukimchomeka huyu mdoli bila shaka huyu mdoli atafariki dunia. Na kwa washikaji ambao wanajua vizuri kabisa mambo ya voodoo umeona au mythology za voodoo, yani nafahamu kitu kimoja kwamba hii midoli midogo midogo mara nyingi inakuwa na sindano fulani hivi special, na hii sindano sasa ukiichoma hii midoli kunaweza kuwa mkubwa kabisa labda mtu fulani upande fulani muona ambaye karogwa anakuwa anakufa au anakuwa anazurika. Kwa hiyo inavyoonekana sasa huyu mdoli ulikuwa ni mkubwa, kwa maybe huu mti special ni mti fulani ambao unaendana sana na hizi sindano special hizi ambazo zinatumika sasa kuchoma choma hii midoli katika mambo ya voodoo mythology. So kwa ujumla naweza kusema kitu kimoja kwamba episode ya 5 ilikuwa na information nyingi zaidi yani muona kuhusu ulimwengu wa From, especially hii story ambayo inamhusu Jade na jinsi gani sasa ya kuokoa watu ndani ya Gamboshi, na jinsi gani sasa umeona kuokoka kwao kuna connection na hii mifupa ya watoto. Na je, sasa episode ya 6 itupa issue gani hasa? Na kwa review episode ya 6 tukutane tena kesho nikipata nafasi.